DW Habari za Afrika.
Goma. Mapigano mapya yalizuka leo kati ya waasi wa M23 na vikosi vinavyounga mkono serikali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya makabiliano makali kuwalazimu maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao karibu na mji mkuu wa mkoa. Makabiliano yalizuka leo mchana katika mji wa Kibumba wilayani Nyiragongo, karibu kilomita 22 kaskazini mashariki mwa mji wa Goma. Raia wa eneo hilo wameeleza kusikia milio ya makombora tangu asubuhi, wakati vijana wazalendo walikuwa wakizilenga ngome za M23 kwenye vijiji vya Rwibiranga na Ruhunda, mbali kidogo na Kibumba ya kati. M23 walirudi katika eneo hilo mwaka mmoja uliopita na baada ya kuondoka kwa kikosi kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kama ilivyotakiwa na utawala wa Kinshasa. Hapo jana jeshi la Kongo lilizima jaribio la waasi wa M23 waliokuwa tayari wameukaribia mji wa Sake, kilomita 27 kutoka Goma. Watu wasiopungua 7 waliripotiwa kufariki katika mji huo baada ya bomu kuangukia eneo la makazi. Nairobi. Mtu aliyekuwa akisubiri kuhamishwa kutoka Kenya hadi Marekani kufuatia waranti wa kukamatwa uliotolewa na jimbo la Massachusetts kwa madai ya kumuua mpenzi wake na kuuacha mwili wake ndani ya gari kwenye uwanja wa ndege wa Boston ametoroka kizuizini nchini Kenya. Mkuu wa polisi jijini Nairobi, Adamson Bungei, amesema Kevin Adam Kinyanjui Kang'ethe alitoroka katika kituo cha polisi na akitumia gari dogo la kibinafsi. Amesema polisi inafanya operesheni ya kumsaka. Polisi wanne waliokuwa zamuni katika kituo hicho wametiwa mbaroni na wameandikisha taarifa kuhusiana na tukio hilo. Tunis. Wahamiaji 13 raia wa Sudan wamekufa maji leo baada ya boti yao kuzama katika pwani ya Tunisia. Msemaji wa mahakama Farid Ben Jiha amesema watu wengine 27 hawajulikani waliko. Amesema katika mji wa pwani wa Monastir kuwa ni watu wawili tu kati ya 42 waliokuwa katika boti hiyo ndio walinusurika baada ya kuanza safari kutoka Jebiniana, mji mdogo karibu na Sfax. Amesema uchunguzi umeanzishwa, akiongeza kuwa kuna uwezekano wahamiaji hao walilaghaiwa katika kesi ya ulanguzi wa binadamu au katika kuundwa kwa kundi la uhalifu ili kufika Ulaya kinyume cha sheria. Waathiriwa hao wote walikuwa ni waomba hifadhi kutoka nchi iliyoharibiwa kwa vita ya Sudan, ambao walikuwa wamejisajili na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa. Abuja. Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi, ECOWAS, imesema leo kuwa mataifa ya Niger, Mali na Burkina Faso yameshindwa kuheshimu sheria kwa kujiondoa katika kundi hilo. Hayo yamesemwa na mawaziri wa mambo ya nje wa kikanda waliokutana katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, kujadili kuondoka kwa wanachama hao ambao umetishia ushirikiano wao uliodumu kwa miongo mingi. Rais wa halmashauri kuu ya ECOWAS Omar Touray amesema uamuzi wa ghafla wa nchi hizo tatu haukufuata masharti yaliyowekwa ya kujiondoa. Mataifa wanachama yanayotaka kujiondoa yanapaswa kuwasilisha barua mwaka mmoja kabla. Baraza la upatanishi na usalama la jumuiya hiyo limekutana mjini Abuja kujadili pia mzozo wa uchaguzi nchini Senegal, ambako hatua ya kuahirishwa uchaguzi wa rais kwa miezi 10 imezusha kilio cha umma na hofu ya kuzuka machafuko. Addis Ababa. Wabunge wa Ethiopia hii leo wameidhinisha uteuzi wa mkuu wa ujasusi Temesgen Tiruneh kuwa naibu waziri mkuu. Ubunge pia umemuidhinisha Atsede Selassie, balozi wa zamani wa Ethiopia katika Umoja wa Mataifa na sasa mshauri wa kidiplomasia wa waziri mkuu Abiy Ahmed, kuwa waziri wa mambo ya nje. Nyadhifa hizo mbili awali zilishikiliwa na Demeke Mekonnen ambaye aliachishwa kazi kama makamu wa rais wa chama tawala cha Abiy cha Prosperity mwishoni mwa mwezi uliopita, katika hatua ambayo iliashiria uteuzi ulioidhinishwa leo. Atakayechukua nafasi ya Temesgen kama mkuu wa shirika la kitaifa la ujasusi na usalama bado hajatangazwa. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka Bonn.